Ndugu zangu Waislamu, anayetazama kwa busara kile ambacho kinachoendelea katika society, unakuta watu hawaambatani, ndugu wawili hawasemezani, jirani hawasemezani, watu hawasaidiani, chuki imeenea katika mujtamaa, husda imeenea katika mujtamaa, watu wamekasirikiana, watu wamegurana, watu wamehamana, watu hawaelewani wala hawasaidiani. Kuna jambo ambalo inalosababisha ikawa ni watu wamegurana, naye ni kupatikana kwa maradhi ya moyo. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Fahaya Allahu hadhihi alwujuh at-tayyib wa aska Allahu hadhihi al-anfus wa sharaha Allahu hadhihi as-sudur. Tibtum wa taba man shakum wa tabawwa'tum min al-jannati manzila. Fa as'alu Allah subhanahu alladhi jama'ani wa iyyakum fi hadha al-jam' al-mubarak an yaj'alani wa iyyakum mimman yataharrak lillah wa yatahaddath lillah wa ya'mal lillah, fa innama al-a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Ahbab al-kiram, usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jal, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala subhanahu: ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Qala subhanahu: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min al-faizin. Wa ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari wal 'iyadu billah. Ahbab al-kiram, inna an-nadhira fi hali mujtami'ana al-yawm yajidu amran ajiban min intishari kathir min al-fasad kal-khiyanati wal-baghdha wal-hasadi wal-baghi wa husul al-hijran wa qati'atu bayna an-nas wa ghayru dhalika min al-amrad allati hallat bimujtami'ina. Law sa'alta an dhalika tajidu anna min a'zami asbab dhalika fasadu al-qalb, wa idha salaha qalbu al-'abd salaha sa'ir al-jasad wa ruziqa sahibahu al-basharatu bil khair wa dhaqi halawati al-iman fi qalbihi. لأجل ذلك أحببت أن أتكلم خلال هذه الدقائق المعدودة عن أمراض القلوب، لأن القلب تمرض كما يمرض الجسد. وأحببت أيضا أن نتناول خلال هذه الدقائق بإذن الله المولى وعلاجها، كيف نعالج قلوبنا أيها الأحبة. لماذا نتكلم عن القلب؟
ولماذا نتكلم عن أمراض القلب أحبابي الكرام؟ لأن القلب ملك الجوارح ومحركها، فإن استقام قلب عبد استقامت جوارحه، وإن أعوج أعوجت. قال ابن القيم رحمه الله تعالى رحمة واسعة: ولما كان القلب لهذه الأعداء كالملك المتصرف في الجنود الذي تصدر كلها عن أمره ويستعملها فيما شاء، فكلها تحت عبوديته وقهره، وتكتسب منه الاستقامة والزياغ، وتتبعه فيما يعقده من العزم أو يحله، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن في الجسد مضغة، إذا سلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. ويقول الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى رحمة واسعة وأسكنه فسيح جناته، يقول: القلب هو الأصل، فإذا كان فيه معرفة وإرادة سرى ذلك إلى البدن بالضرورة، لا يمكن أن يتخلف البدن عما يريده القلب. ثانيا أحباب الكرام، نتكلم عن القلب وأمراضها لأنها محل التقوى، لأن القلب هو محل التقوى، كما أرشدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، وأشار بيده إلى صدره 3 مرات. ويقول الله عز وجل: أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى. لماذا نتكلم عن أمراض القلب؟ لأن محل النذر الإله عز وجل، كما بين ذلك نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. قال المناوي رحمه الله: فكم من ظريف اللسان جميل المنظر عظيم الشان هالك غدا في يوم القيامة لسوء عمله وكابة منقلبه وقبح سيرته وسوء سريرته. فالقلب هو محل النذر الحق، فلا عبرة بحسن الظاهر وزخرف اللسان مع خبث الجنان. أيضا أحبابي الكرام، نتكلم عن أمراض القلب لأن القلب تتفاوت الدرجات بتفاوت إلى ما في القلوب. قال ابن القيم رحمه الله تعالى: إن الأعمال لا تتفاضل بصورها وعددها، وإنما تتفاضل بتفاضل ما في القلوب، فتكون صورة العملين واحدة وبينهما في التفاضل كما بين السماء والأرض. ورجلان يكون مقامهما في صف واحدا وبين صلاتهما كما بين السماء والأرض. أيضا أحبابي الكرام، نتكلم عن القلب وأمراضها وعلاجها، لأنها مع عظم منزلة القلب إلا أنها سريع التقلب من حال إلى حال. وإذا أحبابي الكرام، لأجل الوقت أحببت أن أذكر أسبابا بسيطا التي تجعل فساد القلب. إن الاهتمام بسلاح القلوب والبحث عن أسباب فسادها أمر في غاية الأهمية، فسلاح القلب يترتب عليه سلاح الأعمال والسلوكيات، وهناك كثير من الأسباب وراء فساد القلب وقسوته وغلدته. منها أول شيء الغفلة عن ذكر الله تبارك وتعالى، وعدم التدبر بالقرآن، وعدم التأمل في آيات الكونية. ثاني شيء البعد عن الحق بعد معرفته. يقول الله عز وجل: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم.
Aqulu qawli hadha wastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarrul karim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ndugu zangu Waislamu, namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani na upendo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahibba, maashara almuslimin, katika hizi dakika chache, hii topic ni topic ambalo inaguza kila Muislamu, kila anayetafuta tiba, kila anayetaka janna, kila anayetaka kuongoka, kila anayetafuta uongofu, kila anayetafuta msimamo katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, anayetazama kwa busara kile ambacho kinachoendelea katika society, unakuta watu hawaambatani, ndugu wawili hawasemezani, jirani hawasemezani, watu hawasaidiani, chuki imeenea katika mujtamaa, husda imeenea katika mujtamaa, watu wamekasirikiana, watu wamegurana, watu wamehamana, watu hawaelewani wala hawasaidiani. Kuna jambo ambalo inalosababisha ikawa ni watu wamegurana, naye ni kupatikana kwa maradhi ya moyo. Ukiona Muislam anagura Muislamu mwenzake, ukiona Muislam anamchukia Muislamu mwenzake, ukiona Muislam anamhama Muislamu mwenzake, ili hali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, la tadabaru wala tabaghadu wala tahasadu wala tahaqadu wakunu ibadallahi ikhwana. Ukiona watu wanagurana na kutosemezana na kutosaidiana na kutoambatana, uelewe ndugu zangu Waislamu, kuna maradhi, maradhi ambalo hakuna yoyote anayetibu ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka. Ndipo leo tunazungumzia kuhusu moyo, ndugu zangu Waislamu. Kwa nini tunazungumza moyo? Kwa vile moyo ni kipande cha nyama katika kiwiliwili cha mwanadamu, lakini ni kitu ambacho ni ghali sana katika kiwiliwili cha mwanadamu. Ndipo nasikia ndugu yangu Muislamu, ni ngumu sana mtu asurvive, na ni ngumu sana mtu asikie raha, na ni ngumu sana mtu apate utulivu kama ana shida ya kimoyo, ndugu zangu Waislamu. Na moyo ina sampuli mbili ya ugonjwa. Kuna ugonjwa ya kawaida ambalo daktari anaweza kukutibu, na kuna ugonjwa ambalo daktari hataweza kukutibu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja haya katika Suratu Tauba, awakhiru Suratu Tauba, wa idha ma unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina fi qulubihim. Watu wanagawanyika katika vipengele viwili. Kuna wale ambao faminhum zadatuhum imana wa hum yastabshirun, wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Watu kuna wale nyoyo zao haina maradhi, Qur'ana wakisikia inawazidishia iman, na kuna wale wana maradhi ya kimoyo. Wa amma alladhina fi qulubihim marad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja katika Qur'an kuna watu ambao nyoyo zao zina maradhi, Qur'ani haimsaidii wala maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam haisaidii. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna fil jasadi mudghah, hakika katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, inapokuwa hiyo kipande ni kizuri, Basi mwili yote inakuwa ni nzuri, na inapokuwa ni mbaya basi mwili yote inakuwa ni mbaya. Nalo ni moyo. Ndugu zangu Waislamu, moyo ndio sehemu ambalo inapatikana takwa ndani yake. Je, ndugu ya Muislamu, unapokosekana takwa katika moyo wako utaingia katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hukusikia kauli lake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhiria akasema attaqwa hahuna, akaishiria mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahbabi alkiram, moyo ndio sehemu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayatazama kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatazami sura zenu, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatazami mali yenu, lakini kitu ambacho anachokitazama Allah Subhanahu wa Ta'ala, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, kile ambacho anachotazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moyo zetu na vitendo vyetu. Ayuha alahibba, anasema Imam al-Manawi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, fakam min dharifi lisan, ni watu wangapi wana ufasaha wa lugha? Yani wahid hinama yukhatibak wa hinama yukallimak yatakallam bilfasaha والتوضيح والتمييز والتفصيل حتى يقنعك. فكم من ظريف اللسان جميل المنظر، حينما تنظره منظره جميل، صورته جميل، هيئته جميل، ملبسه جميل. Yani mtu lugha ana ufasaha, ana handsome boy, ama msichana sura nzuri, lakini asema Sheikh al-Manawi ana ufasaha wa lugha, ana ufasaha zaidi, na pia vile vile ana sura nzuri ama mandhari nzuri, adhimu shan, pengine ana cheo na mansab, anatembea na gari nzuri, anavaa mavazi mazuri, anakaa katika eneo nzuri, lakini halikun ghadan fi yaum alqiyama, lakini siku ya kiyama anangamia. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angalii mandhar, wala angalii ufasaha wa lugha, wala angalii cheo chako katika hii duniani. Manake watu wangapi hawatambulike katika dunia, lakini wanatambulika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Imam Manawi anasema lisui amalihi wa kabati manqalabihi wa qubhi siratihi wa sui sariratihi, yani ni mtu ambaye ana mandhari mzuri, ana lugha nzuri, ana sura nzuri, lakini tabia yake si tabia nzuri, mazungumzo yake si mazungumzo mazuri, matendo yake si matendo mazuri. Anakuja siku ya kiyama ameangamia. Ni kitu gani ambacho kinaangamiza? Ni matendo ya moyo hayakuwa ni mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, uelewe kwamba anasema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, watu wawili wanaweza sali katika safu moja. Watu wawili wanaweza sali, yastati'una an yusallia fi hadha al-saff al-awwal, wanaweza sali katika safu ya kwanza, katika mstari ya kwanza, lakini matendo ni moja, wakati ni moja, sala ni moja, imam ni moja, lakini matendo yao yanakuwa ni tofauti kama vile mbingu na ardhi. Lesh? Limadha? Kwa vile kile ambacho kilichomo katika moyoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, pia ndugu zangu Waislamu, uelewe kwamba usiseme wewe ni Muislamu, umeleleka katika Uislamu, umeleleka katika mazingira ya Kiislamu, bali uelewe kwamba moyo ni sehemu ambalo inaweza badilika wakati wowote. Ya ayuha alladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Uelewe moyo huenda inageuka wakati wowote. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik wa ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'atik. Natakikana Muislam anamwomba Allah subhana, ya muthabbit alqulub, ewe mwenye kuthibitisha mnyoyo, thabbit qalbi ala dinik, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Ya musarrif alqulub, ewe mwenye kugawanya moyo, sarrif qalbi ala ta'atik, gawa moyo wangu katika taa yako ewe Allah. Natakikana Muislam anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndugu zangu Waislamu, kwa ajili ya wakati ninaguzia asbab chache. Ndugu yangu, kile ambacho kinaleta maradhi katika moyo, manake kila kitu najua tunafundishwa katika tarbia, idha aradta an tuhallil almushkila fala budda an ta'rif mahiyat almushkila. Unapotaka kuyatatua shida lazima uelewe tatizo la shida ni nini. Kichwa kinakuuma, lesh limadha ana ahisu suda, kwa nini mimi ninasikia kila wakati tumbo ina niuma au ninahisi na uchungu? Limadha ana ash'uru alalama fi batni, kwa nini mimi ninahisi uchungu katika tumbo langu au katika macho yangu au katika mguu yangu? Unaenda kwa daktari, unaeleza hali yako, kisha anakutibu strategy au shay'an fa shay'an, au anakuambia fanya ijrati fulani na fulani. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, kupatikana maradhi katika moyo ina asbab. Sababu ya kwanza, alghaflatu an dhikrillah, ni mtu kughafilika kwa kutomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Muislamu anaamka asubuhi, anashinda mchana mzima hajamtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Idhan utatarajia vipi upate moyo wako istiqama na wewe umtaji Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Muislamu hasome Qur'an, la naftah wala naqra wala nasma wala nubali wala nahtam, thumma ba'da dhalika ya akhuya turidu an takun qalbaka salim wa tayyib, la, ma yanfa. Ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Pia kuyatafakari ayat alkauniyya, faya ajaban kaifa yasi alasi au kaifa yajhaduhu aljahidu wa fi kulli shay'in tadullu ala annahu wahid. Kule kuangalia ayat alkauniyya, inna fi khalqi as-samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana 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 ma khalaqta hadha batila subhanak faqina adhaban nar. Kisha ndugu yangu Muislam, albu'du anil haqq, mtu kwenda mbali na haki, kupatia haki mgongo, hataki kusikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hataki kusikia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kujua kile ambacho alichokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haki, na hilo ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Pia kathratu dhunub wal ma'asi, qalli dhunuba saghiriha wa kabiriha daka tuqa, yani mtu kududimia katika maasi, katika kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasababisha kupatikana qaswatul qulub. Pia alishighalu bidunya, mtu kushughulika na dunia, yani usiku anatafakari dunia, kilala usiku, akiamka mchana, kazi yake yote, nguvu zake zote, fikra zake zote, mahaba yake yote anatafakari juu ya dunia. Pia mtu kathratul amani wa tulul amal, mtu kuyatafakari kuishi sana. Unakuta mtu 71 sana, 80 sana, 90 sana, lakini mazala yuridu yaish maisha tawila fi hadhihi dunya, anataka kuishi maisha marefu. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yazalu qalbi alkabiri shaban fi ithnatain, mazala inaendelea moyo ya wazee inakuwa ni ya vijana kwa vitu viwili. Ya kwanza hubu dunya, ya kwanza anapenda dunia, wa tulul amal, na pia anataka kuishi maisha marefu. Ndugu zangu Islam, kathratul jidal wataasabu lirai wattiba'u hawa, hizi vitu vyote ni vitu ambavyo vinaleta maradhi katika moyo. Yani mtu anakuwa ni mtu wa kujadiliana tu kila wakati, ni kupishana daiman, yatakhasam, yatajadal, yatanaqash, tamam. Na anakuwa na taasubu lirai, anakuwa na taasub, anakuwa anachangia, anakuwa na fikra moja tu. Hata ukimweleza Mwenyezi Mungu amesema hivi, mtu habadilishi rai yake. Unamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam dhakara kadha, qala alulama kadha wa kadha, lakini la yastami, hasikizi. Ndugu zangu Islam, hiyo pia na pia vile vile mtu kuyafata matamanio ya nafsi inakuwa ni sababu ya kupatikana qaswatul qulub. Na pia ndugu zangu, atawassu almadhmum fi almubahat, yani mtu kuyakula kupita mipaka. Mfano, kila unapopata raha mtu anatumia mali yake vibaya, au anakula chakula vibaya, anashiba vibaya, maanake inakuzuia ibada. Ukisali too much, ukikunywa too much, ukifanya vitu too much, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza katika Qur'an, wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Muislamu anakubaliwa kukula, naam. Muislamu anakubaliwa kukunywa, naam, lakini usipitishe sehemu ambalo tumewekewa mipaka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano upande ya chakula amegawanya katika vipengele vitatu: thuluthu litaami Wa thuluth lisharabi wa thuluth litanafus. Natakikana unagawa katika chakula sehemu ya punzi na vile vile sehemu ya kinywaji na vile vile sehemu ya kukula, ili mtu aweze kuyatekeleza ibada yake ya Allah tabaraka wa taala. Ala wasallu wasallimu ala nabiyikum arrahma, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله الأكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.